Naye Chemutai Goin kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kama sijakosea ni kwamba yuko katika shule ya Kosachei Primary, eneo la Turbo. Chemutai Goin, una yapi ya kuambia watazamaji kwa hivi sasa? Manake watu wako katika ile harakati ya kuweza kutekeleza haki yao ya kidemokrasia.
Na Lulu, hatujafika kule Kosachei, shule ya msingi ya Kosachei. Kwa sasa tuko katika shule ya upili ya shule ya msingi ya Langas Niwe Radhi, tukifanya tu pilka pilka za kuona jinsi wapiga kura wameweza kujitokeza, eneo hili likiwa katika eneo bunge la Kapseret, na tayari ikiwa imesalia takriban saa moja kabla ya vituo vya kura kufunguliwa, tayari tunaona kuwa wananchi wameweza kufika hapa asubuhi na mapema kuhakikisha kuwa wako kwenye foleni, na ukiweza kuangalia hapo mbele unaona kuwa kuna wale ambao wanafika kuangalia majina yao yako katika ile tunasema ile stream, sababu katika kituo hichi kuna streams 16 ambayo wapiga kura watafika. Kwa hivyo unakuja unaangalia jina lako liko wapi, kisha ujue utaenda kupiga foleni eneo lipi. Na tayari tumeona kuwa kuna watu wamefika kwa wingi kabisa. Tukiangalia hizo yenye tunasema vituo ama streams hizo 16, tayari kuna watu wako kwa foleni kila mahali. Ukiweza kuona pia kuna usalama umeimarishwa katika kituo hichi cha kupiga kura kuhakikisha kuwa wakati wa wapiga kura watafika, basi usalama wao umethibitishwa. Lulu, baadaye tutaelekea kule Kosachei ambapo naibu rais William Ruto atapigia kura. Tunajua kuwa amekuwa akifanya pilika zake hapa kutafuta uungwaji mkono, na leo ndio itakuwa siku ya ukweli kubainika, mbivu na mbichi kubainika, ikiwa safari za baadhi ya wanasiasa kwenda, ikiwa ni wodi, ikiwa ni eneo bunge, ikiwa ni kaunti ama kote nchini, ikiwa safari hizo zimeweza kufua dafu na ikiwa wameweza kupata Wakenya kuunga mkono azma yao, na tukijua kuwa pia katika eneo hili kuna kinyang'anyiro cha viti mbalimbali ambao baadhi ya wanasiasa wamejitokeza kuwania. Tafadhali ikiwa unaweza tuzungumzia utueleze, umefika hapa asubuhi na mapema, je, unatoka eneo lipi na kwa nini umefika mapema?
Okay, kwa majina ni David. Nilikuja kwa mapema na eneo langu ni hii ya Langas Primary Polling Station. Yeah.
Na labda unaona nikiwa uko confident na vile process imeenda so far, umekuja, kumekuwa na shida yote kutoka ufike hapa?
Hapana kuja kuwa na shida yoyote. Tumepata tu laini ikiwa sawa, everything is okay.
Asante. Na labda kwako utueleze, kuna watu ambao walikuwa na hisia tofauti kuhusu labda usalama ikiwa umeimarishwa, ikiwa uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Je, wewe kama mpiga kura ambaye umefika tayari kupiga kura, maoni yako ni yapi?
Mimi kulingana na mimi sina maoni, sina maoni kabisa.
Asante Lulu, unaona huyo amesema hana maoni. Lulu, tunaendelea kutembea kuangalia jinsi shughuli nzima ya upigaji kura utaendeshwa katika baadhi ya maeneo katika wodi kadhaa huku Uasin Gishu, lakini labda kidogo pia tuweze kuzungumza na wengine kutueleza. Umefika hapa asubuhi kabla kituo kenyewe shughuli nzima ya kupiga kura haijaanza. Je, ni nini imekufanya ufike mapema?
Hakika kufika kwangu mapema, kwanza kwa majina ni Bernard Ombati, nafurahia sana kwa mpangilio, naona iko shwari kabisa. Na jambo la pili, si kama last time, saizi naona kila kitu kwa shwari, mambo imejipanga. Na nashukuru kwa maanake kile ambacho tumekuja kufanya hapa ni moja mbili tatu ambayo imetuleta. Ya pili ni kusema kwamba tuwe na amani, tushirikiane pamoja kama Wakenya, na juu tu Kenya ni yetu sote. Asante.
Asante. Labda wewe utueleze majina yako, unatoka eneo lipi, na labda kwa mtazamo wako shughuli nzima inaendelea vizuri. Je, usalama umeimarishwa? Sababu kumekuwa na tetesi kuwa labda kutakuwa na
Kwa majina anaitwa Bernard Otieno Ojwang. Nimeshukuru sana na hii jambo la leo, sababu tumeona chenye ilikuwa inasumbua watu ni ile line mrefu, labda mtu ajue anaenda kupigia kwa nini gani. Tunaona sasa kama saa hii unajua hata kama saa hii hata kama watu ni wengi, lakini line unajua ni room fulani, unaona hata itaenda haraka sana. Sasa hiyo ndio kitu nimefurahia leo kwanza, alafu tunadumisha amani, tu vote, tukimaliza tunaenda nyumbani.
Pumzike. Asante.
Kungoja matokeo.
Haya.
Asante. Lulu, hayo ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa eneo hili la Kapseret, eneo bunge la Kapseret, na tuko katika shule ya msingi ya Langas ambapo kuna takriban wapiga kura 25,000 na tunajua kuwa vile kituo hiki kimegawa kuwa na vituo ndogo ndogo 16. Tunajua kuwa IEBC na kisheria hakufai kuwa na zaidi ya wapiga kura 700 kwa kila kituo, ili kuhakikisha kuwa idadi hiyo wakati wanafanya ile tunasema tallying ama kuhesabu, shughuli zima linaendelea vizuri. Kwa hivyo tumeweza kuona kuwa laini zote tayari zishapangwa, wengi wamefika, na labda kidogo kabla nirejeshe studio ili tufunge safari kuelekea kule Kosachei ambapo naibu rais na mwaniaji urais wa chama cha UDA William Ruto anatarajiwa kupiga kura yake asubuhi hii. Walikuwa wametueleza kuwa atapiga saa 12, kwa hivyo tutafunga safari hivi sasa, lakini labda kidogo nipate tu maoni kutoka mwenzangu hapa. Jitambulishe majina yako na utuambie kama mama umefika hapa mapema kupiga kura. Je, umekuwa na labda tetesi yoyote kuhusu shughuli zima?
Hapana, majina yangu naitwa Christine Oyo. Nashukuru so far kila kitu imeenda sawa sawa. Juu kuvote ni democratic ya kila mtu. Saa nimerauka asubuhi, nilidhania kuna foleni mrefu kama kawaida, lakini leo iko sawa, kila kitu iko sawa.
Ukilinganisha sasa na uchaguzi wa mwaka wa 2017, mwaka 2017, je, unaona ni kama kuna mambo yamebadilika kidogo?
Kabisa kabisa. Juu foleni naona si mrefu kama last time. Kisha watu wako na utaratibu, kisha naona this time hata wameweka unatumia simu yako tu ya rununu hiyo kuangalia utavote wapi, stream gani, imeleta kazi rahisi sana.
Asante sana Lulu. Unasikia kuwa teknolojia imechangia pakubwa katika kuhakikisha kuwa shughuli nzima la kupiga kura linaendelea bila tashwishi yoyote. Unaona kuwa wanasema unaweza chukua simu uangalie na utaelezwa ile stream ama kituo kipi katika eneo ulipo ambapo sasa utapiga kura. Kwa hivyo teknolojia imechangia kuhakikisha kuwa shughuli nzima linaendelea vizuri, na tukiona tu pale kidogo kabla niwarejeshe studio ni kuwa maafisa wa IEBC ambao watakuwa sa muhimu kuendesha shughuli hii wanaendelea na mipangilio yao kuhakikisha kuwa kila kitu kitakuwa shwari. Ukiona kuwa bado mapema kidogo tunaona kuna taa, ukiangalia ndio hizo zile sanduku ambayo Wakenya watatumbukiza ile tunasema karatasi ya kupigia kura. Na Lulu, tunasubiri pia kuona jinsi maeneo mengine yanaendelea, na nikirejesha kwenu, wacha tukaanze kufunga safari yetu kuelekea shule ya upili ya Kosachei.
Shukran sana Chemutai Goin, kila laheri na muwe na safari njema. Mtazamaji, kama unavyoona ni kaunti ya Uasin Gishu, kaunti iliweza kurekodi idadi kubwa kabisa ya wasajili ambapo ni 5,349,899. Na mbali na haya mtazamaji, na vituo vya kupiga kura takriban 12,359. Rashid.